Mwanajeshi wa Afrika Kusini ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliuawa siku ya Jumatatu wakati bomu la kutupa kwa mkono lilipolipuka karibu na sehemu yake ya kulala. Awali nilifanya mazungumzo na Alano Tangani David kutoka Nairobi nchini Kenya. Yeye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Nilitafuna naye mawili matatu kuhusiana na hali ya kiusalama kiujumla nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilimuuliza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekosea wapi au inakosea wapi katika kushughulikia tatizo hili la usalama nchini mwake. Mialano alianza kwa kunijibu.
Serikali yetu inakosa kujijua na kuchukua majukumu yake kama serikali. Na shida sio serikali ama wanajeshi letu. Shida ni uongozi wa Bwana Tshisekedi. Kwa sababu haya yote amepewa onyo, ameambiwa na Umoja wa Mataifa, ameambiwa na mashirika mengine isiyo ya kiserikali kwa sababu ya usalama. Lakini yeye kuliko azingatie usalama wa nchi, anazidi kuzingatia masuala yenye haina msingi na haina faida kwa wananchi. Na inaonekana serikali ya Kongo imeshindwa na kuchukua wadhifa wake wa kulinda wananchi. Shida ni serikali, uongozi ulioko madarakani.
Unalaumu uongozi wa rais aliye madarakani Felix Tshisekedi, lakini amekuja na mfumo wa kutatua matatizo kidiplomasia. Unadhani unasaidia mfumo huo?
Mfumo gani wa kutatua matatizo? Kwa sababu mfumo alitaka kwanza kuleta kutatua matatizo ulikuwa mfumo wa kukaa chini kwenye meza ya majadiliano na mazungumzo na vikundi vyote ambavyo vinashikilia silaha. Lakini shida sasa sio vikundi vyote vinavyoshikilia silaha. Lakini uhamiaji wa wananchi wa nchi zingine kuingia katika nchi inakuwa jambo lingine ambalo linazidi kusumbua zaidi sana. Kwa sababu sawa, yeye anataka apambane kwanza na makundi yale yote ambayo yanashikilia silaha, lakini haangalii maslahi ya usalama wa nchi, haangalie maslahi ya kuchunga boda zake, haangalie maslahi ya kulinda ardhi yake. Shida hapa si kutatua matatizo, lakini shida hapa anaweka miundombinu ipi ya kulinda nchi na wananchi, na hapo ndio kuna shida kubwa na tatizo kubwa katika nchi yetu.
Kuna mwanajeshi mwingine wa Afrika Kusini ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliuawa. Hali inaonekana kuwa tete kabisa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama wale ambao wanaenda kulinda usalama wanauliwa namna hiyo, hii inaleta picha gani kwa wananchi ambao wanaenda kulindwa?
Picha hiyo inaleta picha yenye si sahihi, na inaleta picha ya kuonyesha kama Kongo usalama hauko. Inataka kufunza nchi yetu kusema ya kwamba wananchi wako katika nchi, wako katika hali ya hatari ambayo inapaswa serikali ya Bwana Tshisekedi ifungulie macho jambo hili, kwa sababu itakuwaje walinda usalama na hao walinda usalama, na kwa sasa hao walinda usalama ambao wanauawa hivyo wanaanza kutolewa katika nchi ya Kongo, na hapo hakuja kuwa suluhisho. Sasa tunachokujiuliza sisi, katika nchi ya Kongo kuna vikosi na vikosi ambavyo vinatumwa katika nchi ya Kongo. Kuna hao MONUSCO, kuna hao vikosi vya SADC, kuna vikosi vilikuwa ndani ya East Africa, kuna vikosi vingine vya Marekani. Sasa tunashindwa, kwa nini serikali inashindwa kudhibiti, na kuna makundi na kuna vikosi tofauti tofauti katika nchi ya Kongo? Inaonekana kuna jambo ambalo fichi hapo serikali iliyoko madarakani wanalo kwa sababu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wewe ni mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Anapade, lakini pia wewe ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na miaka ya nyuma ulikuwa na nia ya kugombea katika kiti cha urais nchini DRC, lakini kutokana na sababu ambazo pengine hazikukuruhusu wewe kuweza kufanya hivyo, na kwelikweli haukuweza kufanya hivyo. Hivi ukibahatika kukutana na Rais Felix Tshisekedi unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi kivyangu na kwa mtazamo wangu na kile ambacho tulikuwa nacho sisi wakati ambao tulikuwa tunajiandaa, isingelikuwa matatizo na mfumo ulioko katika nchi yetu ya Kongo ambao ilituma sisi tusimame kwanza tukiangalia ni kipi ambacho kipo katika Kongo. Kivyangu mimi ningemshauria kwanza Tshisekedi Aachane na mambo yenye haina thamani. Aingilie kwanza, azame kwanza katika usalama wa nchi. Kwa sababu kwa sasa hivi nchi haina usalama. Kwa sasa hivi jeshi letu kwanza lenyewe halipo na halina mizizi. Hebu angalia yeye rais mwenyewe kwa sasa halindwi wananchi wa Kongo, analindwa na mamuruki kutoka nchi, kutoka Marekani. Hebu sikiliza, rais wa nchi halindwi na jeshi lake, analindwa na mamuruki. Inamfunza nini humo bwana Tshisekedi? Mfunzo kwanza, usalama wake mwenyewe si mzuri. Kikubwa yeye atazame vikosi vya nchi. Nchi kwa sasa ili ikuwe na nguvu na usalama, tunaenda kwanza katika kikosi hii department ya upelelezi. Hao watu upelelezi apaswe aweke vikosi vya upelelezi vikuwe imara. Twende defense ya nani ya air, ya hewani, ya maji na military intelligence ambayo tunasema. Sasa military intelligence ndio inalinda nchi, intelligence na military intelligence ndio wanalinda nchi. Kama hivi vikosi havina nguvu na jeshi halina nguvu, na nguvu ya jeshi ni nini? Hao watu wapate mshahara. Anathamini vikosi ya kutoka nchi na kudharau vikosi ya nchi yake, na hiyo ndio matatizo anakumbana nayo katika uongozi wa Tshisekedi.
Kuna pointi moja ambayo umegusia hapo, umesema kwamba rais aachane na vitu ambavyo havina maana. Kwa mfano, vitu gani ambavyo kwa mtazamo wako unaviona rais anavifanya ambavyo havina maana?
Vitu ambavyo Tshisekedi anavyofanya vyenye havina maana, cha kwanza, safari zenye hazina faida katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitu cha pili, viongozi wenye hawastahili kuwepo madarakani ndio anawapa madaraka. Na kitu kikubwa ambacho anazingatia na kusimamia, anaweka serikali, anaijenga kwa misingi ya ukabila. Na hiki kitu ambacho hakina maana na hakina faida. Hebu angalia jinsi wanajeshi jinsi uongozi uliopo kwa madaraka, wote ambao wanamzunguka kwa sasa, anajenga serikali kwa misingi ya kwa sababu huyu ni Mkasai, huyu ni wa kabila hii, ndio anakwenda kujenga. Sasa hayo inamletea matatizo duni. Ni vitu vyenye havina thamani. Na kikubwa zaidi sana, kutumia vibaya mamlaka na mali ya umma, kuliko mali ya umma itumike kwa kutafuta usalama, yeye wanaitumika kusafiri, ndugu zake wanaiba. Yaani ni kitu ambacho hakina na hicho ndio kinasumbua uongozi wa Tshisekedi.
Naam, unijibu kwa uchache unavyoona wewe, unadhani muda bado hupo kwelikweli wa kupambana na makundi yenye kushikilia silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Hapa namaanisha makundi ya ndani na ya nje.
Kwa muda ulioko kwa sasa, ndugu mtangazaji, ni vigumu zaidi sana, kwa sababu Tshisekedi amefeli, ameshindwa na kudhibiti hiyo hali. Na si kusema hajaambiwa, lakini ameweka kichwa kuwa mgumu zaidi sana, na hicho ndio kitu kimesumbua. Kwa sasa ni vigumu. Hebu uniambie kwa sasa, muda huu wa kupambana na vikundi hivi aliuharibu katika safari zisizo na msingi. Aliuharibu wakati ule wenye anajenga serikali kwa misingi ya ukabila. Misingi ilikuwa hizo safari zake angezamilia kwanza na wananchi wake, na afanye nguvu zake zote katika awamu yake ya kwanza, angelidhibiti hali hii. Lakini kwa sasa, kwa mtazamo huu, ameenda kushindwa. Kwanza mwenyewe, yeye mwenyewe yuko katika hali ya kusuasua, hana usalama sahihi. Hebu angalia katika nchi gani wananchi watoki nje ya nchi. Yule kijana aliyopigwa marisasi akakufa na familia yake, anatoka Marekani anaingia nchi ya Kongo mpaka akafika kwenye mkuu spika wa bunge, na akiwa na bunduki, akiwa na silaha za kila aina. Je, inataka kuonyesha hapo hatuna usalama katika Kongo. Sasa mtu akishafika kwenye spika wa bunge tayari amefika katika uongozi, hata ya kupiga mapinduzi tayari vile ameonyesha kuna utepetevu wa usalama na kuna utepetevu wa defense